Baada tu ya siku moja ama hapo jana, msanii Ogaobinna ama MC Ogaobinna na pia comedian kutangaza kwamba ameweza kushinda kesi ya 6 million ambayo pia aliweza tu kuongelewa katika show fulani Radio Jambo ya Massawe Japanni, show ambao pia waliweza tu kuweza kumtaja Ogaobinna, kitu ambacho pia Ogaobinna tu aliweza kuwashtaki. Kumbuke tu pia hivi majuzi pia alikuwa tu ameweza kumshtaki Mwakideu katika show ambao pia waliweza tu kuweza kufanya na dem wa Facebook. Kumbuke tu pia Burale alikuwa ameweza kumshtaki Mwakideu kwa show ambao pia waliweza kufanya na ex wa kwake ambaye pia ni sister yake Mwakideu, ambaye pia Mwakideu alikuwa anatakana aweze kulipa 20 million, kesi ambayo pia inaendelea, lakini inasemekana kwamba kuna baadhi tu ya kesi Ogaobinna mwenyewe ameweza kuwithdraw kama ya interview ambao pia waliweza tu Mwakideu ambao waliweza kufanya na dem wa Facebook, ambao pia aliweza tu kuexpose kitu ambacho pia waliweza kufanya waweze kukosana that time. Kumbuke tu aliweza kusema tu ya kwamba yeye hajui kitu ambacho pia kiliweza kuhappen, lakini at the end of the day Ogaobinna alikuwa come out na kuweza kusema tu ya kwamba dem wa Facebook anajua kitu ambacho pia kiliweza kufanyika, wakaweza kukosana. Ndio maana tu amekuwa tukifuatilia kesi zake pale katika koti, na alikuwa ameanza tayari kuweza kushinda baadhi ya kesi ambayo pia ya kwanza ikiwa tu ambayo pia aliweza kushinda hapo jana, kwa sababu Ogaobinna alikuwa ameweza kusema tu ya kwamba atahakikisha tu ya kwamba anasue watu ambao pia wanamuongelelea pale katika social media, katika radio ama katika broadcast, kitu ambacho pia amekuwa tu akifollow up kuanzia last year, tangia tu show yake ianze kufanya vizuri sana, wakati ambao pia walikuwa wanafanya kazi na dem wa Facebook. Kumbuke tu pia tayari pale katika social media watu wengi tu zaidi walikuwa tu wameweza kumwambia Ogaobinna tu hata kama aliweza kushinda hiyo kesi basi aweze kusamea Massawe Japanni kwa sababu hajui mahali ataweza kutoa 6 million. Na pia kuna mwanadada fulani ambaye pia aliweza kutajwa pale kama Cinderella katika hiyo issue nzima ambayo pia ama compensation ambazo pia Ogaobinna anafaa kulipwa, ambaye pia aliweza kusema tu ya kwamba hana hiyo hela kabisa. Watu wengi tu zaidi wakisema tu Ogaobinna aweze kuwasamea, ndio maana tu akaweza kuwithdraw baadhi ya kesi ambazo pia alikuwa tu ameziweka katika court, kwa sababu hakuna mtu ambaye pia alikuwa anaenda kuapia katika court kuweza kwenda kupinga hizo kesi, na at the end of the day ukikosa kama umeshtakiwa ukikosa kwenda kupinga kesi, basi mtu ambaye pia amekushtaki basi anapatiwa ushindi wa kushinda hiyo kesi, inabidi tu umeweza kulipa ama kuweza kumlipa, na ndio maana tu Ogaobinna aliweza kushinda 6 million akisema tu ya kwamba ni baadhi tu ya hela ambazo pia ataweza kujenga nazo nyumba yake ambayo pia.
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.